Mtazamaji, nikualike sana kwenye kipindi chetu cha WanawakeLive. Kwa takriban miaka 10 sasa tumekuwa sauti ya wanawake, tumekuwa sauti ya wasichana, tukipinga masuala yote ya ukatili na unyanyasaji katika jamii yetu. Lakini pia tumekuwa hamasa kwa wanawake na wasichana kuhamasisha maendeleo. Kila mwanamke, kila msichana ajijenge katika kujitegemea, kujisimamia, kuendesha maisha yake. Na hiyo ndio WanawakeLive ambayo inaangazia masuala ya haki, usawa na maendeleo ya wanawake. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Na nikualike sana na imani kupitia kipindi chetu cha leo tuna mambo mengi ya kujifunza kwa pamoja ili tuweze kuweka jamii yetu salama, iwe ni sehemu salama kwa wanawake na wasichana, ni sehemu salama ambayo inamletea mwanamke maendeleo na mtoto wa kike. Karibu uenjoy kipindi cha WanawakeLive.
WanawakeLive.
Mtazamaji, ndani ya kipindi chetu cha leo tuna mkasa ambao ni katika kuendeleza harakati na juhudi za kupaza sauti za wanawake na watoto wa kike. Hivi karibuni, kama unatufuatilia katika ukurasa wetu wa Instagram, tulishare message ambayo tulitumiwa ya kwamba kuna binti ambaye yeye anasema kwamba baba yake mzazi anamtaka kimapenzi. Na katika ujumbe ule nilijaribu kuuliza, jamani, haya mambo yapo kweli? Nilitaka kusikia mitazamo ya wadau mbalimbali. Ama kwa hakika ukienda ukasoma utaona jinsi ambavyo watu waliipokea kwamba kweli haya mambo yapo katika jamii zetu. Wapo wazazi wengine wamezaa kabisa na watoto wao bila aibu kabisa, na kweli ni kuna uwezekano huyu binti akawa anapitia changamoto hiyo ya ukatili wa kingono kutoka kwa mzazi, baba mzazi kabisa. Kwa kweli kwa kwetu sisi lilikuwa ni jambo la kushangaza, lilikuwa ni jambo la kuchukua hatua kwa haraka sana. Kwa hiyo tulichofanya baada ya kupokea ujumbe huo na kuona baadhi ya maoni ya watu kwamba kweli kuna uwezekano mkubwa inabidi ubinti asaidiwe, tulianza kufuatilia, na katika kufuatilia, cha kwanza ibidi tumuelekeze ofisi zetu zilipo na kuweza kukutana naye, kuzungumza naye. Na sasa haya ni baadhi, mazungumzo yalikuwa mengi, lakini ni baadhi ya mazungumzo ambayo tuliongea naye katika kujaribu kufahamu yeye anakutana na changamoto gani, ilikuwaje mpaka babake akaanza kumtaka, alionaje au alishuhudiaje au nini kilimwambia kwamba baba hapa ananitaka kimapenzi. Kwa hiyo kulikuwa na mazungumzo ya undani marefu sana, lakini hapa tutashare na wewe kiasi tu baada ya binti huyu kufika katika ofisi zetu. Na kumbuka, hili ni tukio la ukatili wa kijinsia, manyanyaso ambalo haitakuwa vizuri kumuonyesha binti huyu, yani kumfahamu kwa uso. Kwa hivyo kwa ajili hiyo basi tuna namna ambavyo tumefanya kipindi chetu, amejifunika kidogo, huwezi kumfahamu. Kwa hiyo usiangalie, usitake sana kujua huyu ni nani, huyu ni nani. Cha msingi ni kuangalia watoto wetu wa kike wanapitia manyanyaso na ukatili wa kingono katika familia zetu, na baadhi yao wanapitia kutoka kwa watu wao wa karibu. Jamani, baba mzazi aliyekuzaa na kutaka kimapenzi. Uwi. He. Kwanza ni kupongeza, umekuwa jasiri wa kuweza kujitokeza na kupaza sauti. Kwa sababu mpaka hapa umetoka nyumbani kwa mzazi wako uko hapa. Manake mimi naamini hiyo ni hatua kubwa sana katika kutatua hili tatizo. Sasa wewe unazungumza kwa niaba ya wengi. Hebu tuambie ni nini hasa na hii hali ilianzaje? Yaani tunataka kusikia kutoka kwako wewe moja kwa moja.
Hali ilianza tangu nilipofikisha umri wa miaka 18. Siku moja babangu aliniita akaniambia, mwanangu, wewe sasa hivi umeshakuwa, kwa hiyo nataka nikutoe bikra ili mwanaume atakaye kuja kukuoa asihangaike, maana nakutengenezea njia. Mimi nikafikiria sana, maana ni jambo la kushangaza. Nililia na moyo wangu, yani nilisononeka sana. Ulipofika usiku akaniambia nimsindikize sehemu, kuna kitu anataka aende akanunue. Nikamsindikiza. Japo nilikataa, mama akaniambia msindikize tu. Nilivyoenda kumbe anaenda kunipeleka guest. Mimi nilijua anaenda kuonana na rafiki yake, maana aliniambia anaenda kuonana na rafiki yake. Kumbe ananipeleka guest.
Kabla ya kukupeleka gesti, yani ilikuwaje wewe mpaka kujua kwamba baba ananitaka mimi kimapenzi?
Aliniambia kabisa. Aliniambia kuwa mwanangu, sasa hivi ushakuwa, nataka nikutoe hiyo bikra.
Baba yako ni mlevi? Na wakati anakuambia hivyo huwa anakuwa amelewa au anakuwa katika akili yake ya kawaida?
Ndio. Ni huwa anakunywa ndio, lakini sometimes Huwa hanywi. Saa zingine anakuwa mzima kabisa hajanywa chochote, saa zingine huwa amelewa. Ila akilewa ndo huwa anakufanyia kitu, yani anakupiga ukikataa, yani anakufanyia kitu chochote anachotaka yeye. Sema mimi huwa najihami mapema. Nikimwona yuko sehemu hii yani natoka sehemu naenda kukaa sehemu nyingine.
Kwa hiyo hiyo hali ya baba kukutaka imetokea mara moja kipindi hicho ambacho alikupeleka gesti, au imekuwa ikitokea mara kwa mara na huwa inatokeaje?
Huwa inatokea mara kwa mara. Mfano nyumbani, mfano mama hayupo, huwa ananiita na kunieleza maneno yake hayo machafu. Anasema sasa hivi ushakuwa msichana mkubwa, kwa hiyo inabidi uwe na mtu. Mimi mwanangu nani nakupenda, nataka nilale na wewe. Yaani ndo maneno huwa ananiambia.
Mtazamaji wa WanawakeLive, umemsikia binti ambaye yeye amekuja naomba msaada kwa wadau wote wa WanawakeLive, kwa jamii yetu. Maanake WanawakeLive ni sauti ya wanawake, wasichana, lakini pia ni jamii nzima. Kwa hivyo yuko hapa binti, kama ulivyomsikia, baba analalamika, baba yake anamtaka kimapenzi. Na kama tulivyofanya, tulianzia kwenye wadau wetu ambao wako wanatumia mitandao ya kijamii na yamkini wametufollow kwenye page yetu ya WanawakeLive TZ. Tukauliza, jamani, kuna hii message imekuja hivi, haya mambo yapo kweli? Na leo naomba nikuulize wewe unayetazama kipindi cha WanawakeLive, ulishawahi kushuhudia, ulishawahi kusikia kwamba baba mzazi anamtaka mtoto wake wa kumzaa? Achilia mbali wale wa baba wa kufikia, hizo story ni nyingi, kwamba mama umezaa mtoto wako na baba mwingine, ukaenda kuolewa na baba mwingine, ukaenda na watoto wako, basi yule baba anaona amewaoa wote, anaanza na we mama, anamaliza na mtoto wako. Hizo kesi ziko, hata mimi nimezisikia nyingi sana. Lakini baba mzazi uliyemzaa mtoto wako ukamtoa kwenye viuno vyako, jamani, hili likoje? Nataka kusikia kutoka kwako, katika jamii yako kuna jambo kama hili limewahi kutokea? Hebu share na sisi tuweze kusikia. Lakini wakati unatuandikia kuhusiana na hilo, sisi tuliona ni vyema tumtafute baba mzazi. Kwa kweli tumtafute, tujue kwanza huyu baba anafananaje, hivi anaweza kaa na akili timamu, hivi kweli hili jambo amelifanya au inakuwaje? Kwa hiyo tulikuwa kwa kweli njia panda, na tunashukuru tuliweza kumpata na alitupa ushirikiano, tuliweza kuzungumza naye kwa habari ya swala hili. Lakini kama ulivyosikia katika mazungumzo ya mtoto, ni baba ambaye kwanza ni mlevi sana, lakini bwana walevi bwana tunakunywa bwana wengi bwana, huwezi ukanywa kiwango hicho ambacho ukaanza kufanya vitu ambavyo ni kinyume na maadili na taratibu na kila kitu, Lakini pia huyu baba ni mpigaji, yani wale wanaume wanaopiga wale, tulisikia habari zake, anapiga mama mpaka nguo zinavuka, anachanganya na watoto wake wote, piga kweli kweli. Lakini pia kama hivyo mtoto wake anasema licha ya hivyo na anamtaka kimapenzi. Kwa hiyo tulikuwa na mambo mengi ya kuweza kuzungumza naye, inakuwaje, lakini kubwa kabisa likiwa ni hili la kumtaka mtoto wake na la vipigo, kiasi kwamba mama kashaondoka nyumbani, binti yake ndio huyo kakimbia kaja kuomba msaada, inakuwaje? Kwa hiyo karibu tuweze kusikia kwa upande wa baba anasemaje.
Kuna maneno mengine ambayo sijayafurahia kwa kweli, kama mimi baba yake sijayapenda.
Maneno gani?
Anazungumza kwamba mimi baba mimi ananichapa, ananitaka mimi. Hayo maswala kwa kweli mimi nililalamika mpaka nikarudi kituoni kwenda kutoa tena taarifa hiyo. Nikasema kwamba hiyo ni mbinu ya kutoroka alikokwenda kukaa kule, atunga na ulijua yeye, aje azungumze anavyotaka yeye. Lakini nikasema yote hayo ni sawa.
Unasema amesema maneno ya kwamba wewe baba unafanyaje?
Mimi anasema baba ananifuatilia fuatilia sana, pengine yeye ndiye ananitaka.
Hayo maneno ameyasema wapi?
Haya maneno hajanitamkia mimi. Haya maneno kayatamka kwa mama yake, huko mama yake ndio akaja akaniambia mimi.
Kwa hiyo alitoa malalamiko kwa mama kwamba wewe unamtongoza au
Anazungumza na mfatafata, pengine baba ananitaka mimi. Kwa hiyo baba akasema kama sijakubaliana na yeye hata nisamehe.
kukubaliana na wewe kufanyaje?
Si ndio maana yake kama namtaka sasa anavyodai yeye.
Na hilo wewe kwa upande wako umelipokeaje?
Ile kwa upande wangu kwa kweli liliniumiza roho. Nilisikitika, nikaumia roho. Nilichofanya ni kusema kwamba kwa kuwa mimi ni baba, nikubaliane na maumivu yanayotengenezwa na mwanangu, kwa sababu mimi siwezi nikamfanya chochote kile. Unaona? Au kama na mtu ambaye anamwambia kwamba tamka hivi, basi atakuwa anampotosha.
Mama yake kwa nini hayupo nyumbani?
Mama yake baada ya ugomvi wa watoto wangu mara ya kwanza ile nilivyokuwa hadisia, asubuhi yake ndio akaamua aondoke kwao. Ila aliacha message kwa watoto baada ya kuwabana. Walisema kama baba yenu akawa mkali, nitapoondoka mimi na nyinyi mnifate. Na ndio maana nikawakamata ile saa 7 ya usiku wanaandaa nguo kutoroka. Unaona?
Inasemekana kumekuwa na ugomvi wa mara kwa mara, yani kuwapiga kuanzia mama yao na watoto mpaka nguo zinavuka kabisa. Yani umekuwa ni mtu ambaye ni mkatili kwa namna moja au nyingine. Hilo likoje?
Hapana, hayo maneno sio ya kweli. Kama mimi nawapiga, napaga nguo zinavuka, si kuna vyombo vya sheria? Kuna polisi, kuna serikali za mitaa. Kwa nini wasifike pale wakaripoti? Kwa mimi nawafanyia hivyo? Isipokuwa wao hawataki kuendana na mimi kwa kuona wao sasa mama anaona kama yeye kaishakuza watoto, mimi anataka kunidharau. Unaona, nikisema kitu nisisikike mimi, yeye na watoto wake wawe kitu kimoja.
Na mtoto wako huyu mkubwa ambaye analalamika kwamba wewe unamtaka kimapenzi, baba mzazi, anaonekana kwamba umekuwa unatoka naye usiku. Kuna baadhi hata ya majirani wanashuhudia kwamba unatoka na mtoto usiku wa manane, na huwa wanakueleza kwamba unakuwa unaenda wapi na mtoto saa 8 za usiku.
Sisi tunavyotoka na mtoto wangu sana sana tunaenda kwa jirani yangu pale ambayo ninamtafutiaga wanani wafanya kazi nampelekea. Sana sana pale nikifika pale naitwa, pengine kunakuwa kuna maongezi au kuna shughuli fulani, nachelewa kurudi. Na kuchelewa kwangu narudi saa 4. Hiyo saa 8 za usiku ni wao wenyewe wanaozungumza. Ni vitu ambavyo vinapandwa ambavyo mimi sifahamu.
Sasa ndugu yangu na imani, ukiwa unaendelea kufuatilia WanawakeLive, na leo tukiwa na mkasa mzito wa moto kweli kweli wa baba mzazi kumtaka binti yake. Umemsikia binti mwanzoni, umemsikia baba mtu. Kama hujasikia basi itabidi ufuatilie marudio ya vipindi vyetu, na usipoona basi labda utafuatilia kwenye YouTube channel yetu ya WanawakeLive TV. Lakini tayari tumemsikia binti malalamiko yake, baba tumemsikia. Kama ulivyomsikia, mimi sitaki kuongeza neno. Lakini kwa sababu binti aliyekuja kulalamika anasema haya mambo yanafahamika. Sawa bwana, yanafahamika. Aliongea na mama yake na baba mwenyewe, kama umefuatilia vizuri, anasema mama alimwambia eti mtoto analalamika anamtaka, lakini mtoto anasema mama analijua hilo swala siku nyingi. Kwa hiyo unaweza ukawe mwenyewe ukapima. Mi sio judge, mi nimewaletea. Sisi WanawakeLive kazi yetu ni kuleta kwenu ili nyinyi muweze kuona kinachoendelea katika jamii yetu. Kuna mtoto mwingine, ukiacha huyu binti aliyekuja kutafuta msaada, ana mdogo wake na yeye ni mkubwa, alishamaliza form 4 na yeye yuko nyumbani pale. Tulizungumza naye mbele ya baba yake kwamba mazingira ya nyumbani kwenu hapa vipi, hizi changamoto za vipigo na nini na nini zimekaaje? Tumsikilize.
Baba yeye alimfukuza mama, akamwambiaje, wanangu sasa hivi washakuwa wakubwa, kwa hiyo naona unajipendekeza kwa watoto wangu, bora ufanyaje uondoke. Asa mama nini akawa hataki kuondoka, anang'ang'ania tu kukaa na sisi kwa sababu sisi ni watoto wake. Baba anamwambia mama kwamba anatufundisha sisi tabia mbaya. Asa mama akasemaje ya nanili wanaume.
Tabia mbaya ipi hiyo? Ya wanaume. Ona wivu.
Asa akasemaje, mimi hawa ni watoto wangu, nitafundishaje tabia mbaya? Baba akawa hataki kuelewa, umeona? Ikafikia hivyo hivyo, akaenda kunywa pombe, akirudi akisikia tetesi huko huko watu wanasema kwamba sisi labda sisi tuna labda tunampenda Njile au sijui hivi na hivi.
Haya sasa.
Akija nyumbani anaanza
Wanaume sasa, wavulana huko nje au?
akija wewe huko, akija nyumbani huku anaanza nini kumpiga Njile. Sasa wakati yeye ana makosa, na akimpiga Njile mama si ana lazima aulizie kosa ni nini?
Njire ndio yupi sasa? Ndio yule alotoroka.
Ni dada.
Toroka.
Anampiga Njile, mama si inabidi aulizie. Sasa baba anamjibu mama, anamwambia sasa utampigaje mtoto kwa nanilio, kwa sababu watu wengine wamesema na hicho kitu alichosema hauna ushahidi nacho.
Kama sasa hivi watu wanavyosema unamtaka mtoto, hawa watu hawana ushahidi. Umeona?
Hawana ushahidi.
Sasa ndio kama wewe ukisikia huko maneno unakuja unapiga mtoto, ulikuwa na ushahidi gani?
Hauna ushahidi nacho.
Mimi nilishamkamata mara nyingi.
Ngoja.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mama akiingilia kati kumtetea Njile, ugomvi unakuwa mkubwa.
Anacho Njile anaanza kumpiga tena kote kote.
Anaanza kwa mama.
Sasa mimi naye nikiangalia, mama naye anapigwa anaumizwa. Baba, yani baba yeye akipiga hapigi kiustaarabu. Yani anakupiga sehemu yote, afu tena akikupiga anachukua gongo ndani aliweka naniliu limbao kabisa kwa ajili ya kutupigia. Nakwambia anachukua gongo
Hapo kalewa au mzima?
kalewa hapo anatupiga. Mimi naye nikiingilia pale naanza tena na mimi kupigwa. Yaani inakuwa familia nzima tunapigwa.
Kwa mfano haya makovu ya sasa hivi haya ambayo bado hayajapona, ilikuwaje?
Ilikuwa kwa sababu vitendo ya hivyo kama hivyo vilivyotokea, mama ndio hivyo kaondoka. Kwa sababu gani? Yani mama kashindwa kuvumilia kwa kipindi kirefu sana, alikuwa anamwambia mama aondoke.
Mnamwambia aondoke au baba anamwambia?
Baba anamwambia aondoke. Sasa mama ndio hivyo akaondoka, sisi wenyewe tukafikiria sasa hapa sisi tutaishije? Na mtetezi wetu ndo alikuwa nani? Mama. Haya, siku amekunywa pombe, amelewa, amekuja hapa lazima nini? Na baba yani kosa likitokea leo atalikumbushia miaka yote hilo hilo. Yani mfano leo kanywa pombe, atakukumbushia yale ya nyuma. Unaanza yani ugomvi tena una naniliu.
Mpaka akipigwa.
Unatokea tena mpaka kipigo. Sasa tukafikiria sasa sisi tutafanyaje? Maana kuna siku hivyo hivyo tulienda serikali za mitaa, lakini wakaongea akafanyaje?
Yakaisha.
Akaisha na alitufukuza usiku. Umeona? Wakaenda kuongea.
Unafukuzwa kwa nini?
Sijui ilikuwa
Wanaume hiyo.
sijui ilitokeaga nini, nimesahau kidogo. Ila alitufukuzaga usiku. Alivyotufukuza usiku tulivyorudi. Kwanza alitufukuza usiku. Sasa sisi tukawaza, sisi ni watoto wa kike, tutaenda wapi? Yaani wote, mama, sisi wote. Akasema niacheni peke yangu. Niacheni, ila kulikuwa kuna sababu, hiyo sababu nimeisahau kidogo. Sasa nini? Sisi ikabidi nini tuondoke. Kuondoka
Mkaenda serikali ya mtaa.
tulivyoondoka sisi kipindi cha mama bado hajaondoka. Tulivyoondoka tukaenda wapi? Yaani tulikuwa hatuna sehemu ya kwenda. Alafu ilikuwa usiku saa 5. Sasa ni wadogo zangu wananifuata. Sasa sisi tutafanyaje? Umeona? Nikaambia wadogo zangu, tukaeni tu hapa hapa. Tu nini tusubiri muda upite kidogo, tutarudi nyumbani kuangalia hali ya hewa ikoje. Pengine baba atakuwa hasira zake zimefanyaje?
Imeisha.
Zimeisha. Tukakaa pale kwa mjumbe tukalala. Mpaka kesho asubuhi mama akasemaje? Mimi siwezi kuvumilia, bora niende wapi? Kituo cha naniliu, serikali za mitaa. Kwa sababu gani hivi vitendo wanavyotufanyia vimezidi? Umeona? Yaani ndio hivyo hivyo kila siku. Asa ndio mama akaenda kwa serikali za mitaa. Baada hapo akaja rafiki yake wakaongea pale, akamtetea akaisha. Ehe, alivyoisha sisi tukajua nini yashaisha. Mwenzangu, tunarudi nyumbani, nimepita siku mbili tatu, yani hao yamelewa au hajalewa, anazungumzia hivyo hivyo. Kwa nini mliondoka usiku? Kwa nini mmeenda kulala kwa mjumbe? Mimi najua kilitokea nini huko. Mlikuwa mnanizungumzia nini? Mimi najua. Si nini mlikuwa mnanizungumzia tu vibaya. Si yani maneno mengi sana.
Sasa ndio ulivyopigwa hapo, shida ilikuwa nini?
Ndio hivyo tunataka kuondoka. Tukafikiria pale mimi na dadangu, mama hayupo mtetezi. Sasa sisi tutafanyaje? Bora tufanyaje? Tuondoke, kwa sababu hata kazi alikuwa hataki kututafutia. Kanisani hataki twende, anasema kanisa linatufundisha uhuni. Sasa tukafikiria sisi tutafanya sasa, sisi tunakaa tu nyumbani. Yaani hata ule uhuru wa kwenda kusalimia ndugu hamna.
WanawakeLive.
WanawakeLive, moja kati ya program zetu ni kuhakikisha wanawake wanasimama kiuchumi, na ili tuweze kufikia hayo malengo tumekuwa na platform ya Mwanamke Piga Kazi, mahali ambapo tunajifunza vitu mbalimbali, ujuzi wa aina mbalimbali, namna ya kuendesha biashara, namna ya kusimamia biashara zetu, namna ya kutafuta masoko, yani kwa ujumla namna ya kuweza kujikimu, kupata kipato na kujiendeleza, kujikimu. Kwa hiyo jukwaa hili linaitwa Mwanamke Piga Kazi. Tunakualika sana, karibu. Tunakuaga na mafunzo mbalimbali. Cha msingi ni wewe tu kukaribia mafunzo tofauti tofauti. Tunakualika sana ndani ya Mwanamke Piga Kazi, uje tupige kazi tuweze kujikwamua kiuchumi. Kila kitu kinawezekana ukiamua kubinuka, ukiamua kupambana, hakuna lisilowezekana. Unakaribishwa.
Matatizo mengi yanayotokea katika jamii yetu hasa ya ukatili wa kijinsia yanasababishwa na umasikini, na sisi kama WanawakeLive kupitia Hawa Foundation tunatoa mafunzo mbalimbali ya ujuzi ili kuwasaidia wanawake kujikwamua na umasikini. Baadhi ya masomo yatakayofundishwa ni pamoja na Mafunzo ya batiki, mafunzo ya urembo wa shanga, mikoba, table mat, urembo wa nyumba na mapambo mbalimbali ya sherehe, ufugaji wa kuku wa kienyeji kibiashara na kinga ya magonjwa, kutotolesha vifaranga vya kuku bila kutumia mashine ya umeme na jinsi ya kuwakuza baada ya kutotolesha, ufugaji wa samaki aina ya sato. Jisajili mapema kupitia namba 0783137777. Wote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa WanawakeLive, kama kawaida Wadada Center ni center ambayo inasaidia wasichana wanaohitaji kazi, wanaohitaji kujikwamua, wadada kama tulivyosema Wadada Center. Na hii inaongozwa na wadada wanaofanya kazi za majumbani, inaongozwa, yani wao ndio vinara, lakini kuna wadada wengine ambao wanapata vitu vingine tofauti tofauti, ujuzi wa kushona, ujuzi wa saluni, ujuzi wa vitu tofauti tofauti. Lakini wanaotuongoza ni wafanyakazi wa majumbani, wanapata mafunzo ya kufanya vizuri kazi zao za majumbani. Wanaohitaji wafanyakazi wazuri wa kazi za nyumbani pia wanajipatia wafanyakazi wenye viwango, wenye ubora, wanaojitambua, wanaoweza kupangilia kazi zao vizuri.
Kwa majina naitwa Mestilia Robert Petro, natokea mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela. Niko hapa kwa ajili ya mafunzo ya kazi za ndani. Kitu kilichosababisha mimi kufika hapa ni ugumu wa maisha ya nyumbani. Nimeamua kuja kufanya kazi hii ili niweze kuisaidia familia yetu. Toka nimekuja hapa nimejifunza aina mbalimbali za upishi, ufuaji na kadhalika. Mimi mpaka sasa hivi naweza nikapika vyakula vizuri, nikafanya usafi vizuri, nikafua na kadhalika. Malengo yangu ya baadaye nikishapata kazi za ndani, mfano nikipata pesa ya kutosha, naweza nikajikimu na kufanya biashara, especially biashara ya nafaka. Bosi atakayekuja kunichukua mimi nitamwahidi moja kabisa, nitamwahidi mimi nitafanya kazi kwa bidii na nitahakikisha kama akiniachia nyumba yake nitaitunza vizuri na watoto wake nitawatunza vizuri pia.
WanawakeLive.
Mimi ni kushukuru sana kwa kuangalia WanawakeLive. Endelea kufuatilia program zetu za WanawakeLive. Zaidi sana tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa akaunti ya WanawakeLive TZ. Lakini pia channel yetu ya YouTube unaweza ukaingia kule ukaona vipindi vyetu vilivyopita, na hata hiki kitakuwa kule kwenye WanawakeLive TV kwenye channel yetu ya YouTube. Karibu sana, mimi naitwa Joyce Kiria, nikushukuru sana Lizzy Collection kwa kunipa muonekano. Asante sana Rosie Brazilian kwa upande wa nywele. Tukutane wiki ijayo kwa ajili ya kuendeleza harakati za ukombozi wa mwanamke, haki, usawa na maendeleo ya wanawake. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman.